Mimi niko na hasira mingi sana na siwezi kuongea tu. Hakuna venye serikali ya Kenya huwezi kusaidia hawa watu wenye mabibi yao wanapiga nyumbani. Sasa mimi mkiangalia macho yangu kwa mapua yangu, unaona karibu nibadilishe nikuwe mzungu. Unaona hapa hivi niko na milima, milima imenisika sana. Mimi nalima kwa sababu tena naamuka asubuhi naenda na ng'ombe kulima, alafu nikikuja kutoka kwa shamba naambia bibi yangu aniweke maji ya kuoga na anakataa, na nikimuuliza uji, na mimi ndio nilileta unga mogo nilimletea kwa nyumba, hataki kupika uji, eti ananiambia mimi niko na kisirani. Bibi anachukua fimbo ananichapa kwa uma mapua yangu hapa, bibi ananipiga. Naenda kwa polisi huko juu kwa askari, nawaambia venye bibi amenifanya. Hii ni halali kweli? Alafu nawaambia wanisaidie wasike hii bibi yangu, wanasema mimi ni kiherehere. Wanataka mimi nisaidiwe vipi? Sasa bibi amezoea eti mimi nikienda kwa huku kwa askari sitafanyiwa kitu. Wanasema mimi ndio napiga bibi yangu na hata sijawahi. Tafadhali nilikuwa naomba serikali ya Kenya, kuna ile nini ya Children's Right of Kenya. Nikienda kwa Children's Right of Kenya wanasema bibi yangu sio children, eti yeye ni adult. Na sijawahi ile human right yenye inaongea kuhusu mabibi kupiga bwana chao. Hii kitu inanipea kisirani Nyasaye. Mimi sitawahi tena kuongeza hata bibi ya pili, kwa sababu kama ni hii niko tu na bibi moja na ndio ananifanya hivi. Je, nikioa hata bibi watatu nitakuwa binadamu kweli? Mimi nitakuwa binadamu kweli nikioa bibi watatu ama wanne? Nitakuwa mwanadamu? Hii yangu moja ndiyo imenishinda kulinda, na yeye ananipiga hivi. Bibi yangu ni mkali hata kushinda umbwa. Kiherehere anapiga kelele mingi hata kushinda gweno magoro matoke goro. Nikino litna kwa jokanya mondo konya yawa.